Naam, tumsikize huyu. Tumsikize huyu.
فضيلة الشيخ وفقكم الله، هذا سائل يقول: ما حكم زيارة النساء للقبور؟ وما الجواب عما ورد عن عائشة رضي الله عنها أنها زارت قبر أخيها؟
النبي صلى الله عليه وسلم لعن زوارات القبور، في رواية لعن زائرات القبور، فلا يجوز لأحد لا عائشة ولا غيرها، لكن ربما أن الحديث لم يبلغها.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kwamba hadithi imetufikia sisi uharamu wa kuzuru makaburi. Lakini Aisha anailala kitanda kimoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, isimfikie jamani. Mimi wanasema hii milembalemba miekundu hii ni shida hii. Hawa watu hawa hawaijui dini na hawataki kuijua. Wajua heri ingekuwa hujui na wahitaji kujua. Yaani hawana haja na hawapendi kuijua dini. Wao wataka yale yale ambayo kwamba yanapendeza kwa watu wa dunia hawa. Yale ambayo kwamba yapendeza kwao yawe yale yale, na yale wasioyapenda basi yawe hayafai yote. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathhira. Mwenyezi Mungu amewatukuza ahlul baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam na akawasafisha na kila uchafu. Wewe leo uniambie miaka yote, yani Aisha aishi na Mtume miaka yote awe hajajua tu haramu wa kuzuru makaburi. Umeletewa hadithi tena ukaulizwa kwamba Aisha radhiallahu anha alizuru kaburi la nduguye, je, ni vipi hukumu yake? Lakini ukaona upindishe maneno kukimbia kile kilichokuwapo cha ukweli. Wa yara Allahu a'mala, Mwenyezi Mungu aona mnayoyafanya. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa azwajuhu ummahatu, na wake zake Mtume ni mama zenu. Na ukiangalia wenye kutafsiri hizi aya wote wanazuoni wamesema nini? Tukianza na Muhammad ibn Jarir at-Tabari asema inna Allah ja'ala azwaja an-nabi sallallahu alayhi wasallam ummahatul mu'minin fi ta'dhimi haqqihinna wa tahrimi nikahihinna ba'dahu, wa laysa al-muradu annahunna ummahatu lahum fi jami'i ahkam an-nasab. Huyo ni at-Tabari. Ukija katika Ismailu ibn Kathir asema ay fi al-hurmati wal-ihtirami wat-tawqiri wal-ikrami, walidhalika harrama Allahu nikahahunna ba'da Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa hunna ummahatul mu'minina fi hadha al-ma'na. Utaona wote wanakariri nini? At-tawqiri wal-ikrami wal-hurma wal-ihtirami, wote heshima. Sasa ikiwa wewe una uwezo wa kusema kwamba hakulijua hilo Aisha, umemweka wapi? Ikiwa yaweza kutufikia sisi uharamu huo, hadithi hiyo ikatufikia. Yeye ameishi na Mtume mpaka Mtume akaondoka duniani, awe halijui hilo. Maswahaba wakalijua, yeye hajui. Ndugu zangu, siku zote ukiulizwa kama hujui acha, ama kama kitu ukitaki kiache bwana. Si lazima ufanye vile unavyotaka wewe. Abdullahi Al-Qurtubi anasema qala sumina ummahatul mu'minina tahriman linikahihinna wa ta'dhiman lihaqihinna wa la yathbutu lahunna jami'u al-ahkam, jami'u ahkam al-umuma, fala yaqtadi thubuta jami'u al-ahkam al-mutarattiba 'ala al-ummi al-haqiqiyya. Sasa nyinyi, mimi nashangaa hii milembalemba hii jamani, mimi nasema haya mashuka haya mashuka mekundu haya, ndio wengine huyakimbia wakaanza kuvaa mashuka meupe, lakini ni hao hao tu, ni wakosefu wa heshima, hawana adabu, hawaijui dini na hawana haja ya kuijua. Wao hutoa hukumu wanavyotaka wao, kisha walalamika, wanasema mashehe wanatukana watu, hali ya kuwa wao ndio wa kwanza kudharau na kupindisha mambo. Yaani wao maisha yao ni kupindisha sheria, kupeleka vile wanavyotaka wao, kupindisha, kupeleka, yaani kile wanachokitaka wao kitafaa, kisicho wasichokitaka hakifai, hata kama mtume amefanya. Muache hizi tabia, sio tabia nzuri hizo.